Nauli ya kwao ni 40,000. I'll give it to him, aondoke. Yaani mimi ndo nayelipa kodi ya nyumba, kodi ya duka lake.
Anahudumiwa, yuko na msichana mwingine and it's real pain.
Okay guys, kama umefika up to this point, nataka nikukumbushe kwamba niko na Sister Umi, niko na Dolph. Nimeweka hapa pamoja kwa ajili ya kusuluhisha the problem ya wao kudate na mwanaume mmoja ambaye anaitwa Daniel. Okay? So huu muda sasa hivi I just want niseme tu kwamba mimi nimezungumza na huyu, nilichogundua kwamba huyu ndo alikuwa kwa muda mrefu na anaitwa nani? Dave Daniel alikuwa kwa muda mrefu na Daniel. So dada yangu amekubali kukaa kumsikiliza my sister. Unaweza ukamwambia anything.
Habari dada. Kwanza pole kwa kuchezewa, kwa sababu unachezewa vibaya sana. Actually ni wote tunachezewa, and what most badly enough ni mimi nachezewa sana, kwa sababu dada, unaweza ukaamini kwamba mimi ndo naye kuhudumia sehemu unapolala, sehemu ambayo unaenda kuchukua spray na simu ambao uliomba ununuliwe. I did all the things, sababu mimi ndo nayelipa kodi ya nyumba, kodi ya duka lake.
Up guys, kama umefika kuiangalia video mpaka hapa, nachokuomba sasa hivi ni make sure una subscribe on my channel. Make sure una subscribe on my channel. That's the only support ambayo unaweza ukanipa this time right now. Do it right now. Subscribe basi. Eh? Come on, subscribe. That's it. Thank you.
Spray ni mimi natoa hela. Yani you can, yani najaribu, nahisi unanielewa ninachojaribu kuongea. Yani nashindwa kuface sababu sijui nitajisikiaje.
Okay, wait, relax kwanza, relax. So, Dolph, I just want to know wewe ulichokisikia kutoka kwa Umi ni what do you have to say about it?
Yani kwanza it's like bado sijaweza kuamini, yani ni inanipa wakati mgumu like naaminije hivyo, maana kwanza sasa hivi mambo ni mengi, mtu anaweza tu akakuepuka from nowhere. First of all, sina any evidence ya kuamini like ni kweli sijui ni msichana wake, sijui amemfungulia mtaji na hivyo whatever and whatever, no. Kwa hiyo I just need even small evidence proof kidogo tu ili niamini like yeah, kweli huyu ni mtu wake.
So unataka kusema uamini kama Daniel alikuwa akiwa na that's it?
Yeah, siamini.
Still bado unamwamini Daniel?
Yeah, still it.
What do you have to say about this?
Mdogo wangu, whatever unachokiongea labda ni kweli ni sahihi, ila let me prove you wrong kwa the case kwamba you girl, how did I get your number? Mimi nimepataje namba yako wewe? Na huyu kakupataje wewe? You should think twice, yani you shouldn't talk mradi tu kumtetea mtu fulani. Kakufool enough. Sijui hata nikwambieje. Okay, kwa shortly mi naweza nikampigia. If you have our number, his number, I'm sorry, his number, I can call him and tumsikilize.
Okay. So anaweza akampigia Daniel, sawa, na ukaona kabisa ni Daniel anayepigiwa simu na anapokea simu the way anaongea na huyu, uka understand kwamba ni kweli Daniel ana mwanamke wake. It makes sense?
Yeah.
We are good on it?
Yeah.
So on this step kinachofuata ni kwamba anampigia simu Daniel, then anaongea naye kwa sababu dada yangu hapa Dolph hajaamini kabisa. Kwa hiyo tunataka tumuaminishe first afu tujue tutafanya nini. Okay, so anampigia, weka loudspeaker. This straight to here. Kwa sababu ni mtangazaji basi anataka kushika mic.
Babe, I miss you. Uko wapi? Unarudi saa ngapi? Utakula nini? Oh, no, nitakupikia mpenzi. Naomba urudi na chocolate. Okay, nakupenda. Asante mpenzi.
Wow, that is very touching. So umeisikia hii sauti ni na umeona. Do Do you believe like that? Naamini. So, right now umeelewa kwamba ni kweli anakucheat.
Yeah, nimeamini.
Na kwangu mimi nataka nijue kwamba Daniel mpaka sasa hivi unahisi una nini cha kusema kuhusu Daniel?
Kwanza niombe radhi, nimwombe samahani sana. Actually sikuwahi kujua hichi kitu. Then sikuamini kama the guy anaweza akawa this kind of person, cause how he treats me, like each and everything ananipa anachokitaka nikimuhitaji. Then last point nakuja kusikia hichi kitu na prove kwamba ni kweli na yeye kumbe anahudumiwa, yuko na msichana mwingine, and it's real pain. Kwa mimi ninachoomba it's like sipendi majanga, sipendi matatizo, sipendi maneno. I hate problems kwanza. Na sipendi different troubles hivyo tufanyiane visa cause nimefumania sijui na mtu wangu, like kwa sababu sikujua na yeye pia alikuwa hayuko aware na this issue mpaka akaja akanipata namba zangu akanitafuta. Kwa hiyo niko tayari kuachana na Daniel. Yeah, hivyo.
Wow. So umemsikia?
Mi nimemsikia, ila Daniel nikirudi sasa hivi nauli ya kwao ni 40,000. I'll give it to him, aondoke, yaani aondoke, arudi kwao and aache kila kitu pale.
Kwa nini unataka tu resolve yani kwamba Daniel iliishe? Kwa sababu mimi hisi kwamba Daniel umetoka naye mbali.
Bro, I spend a lot, yani nimespend naye muda na nimemkabidhi kila kitu, alafu anakuja kuniletea mauzauza. Can't imagine. Oh, I'm not ready for it. Sipo tayari kurudia naye. Kama mimi niliweza na uwezo wa kumpatia kila kitu as it say, na bado akamtafuta mdada ambaye hivi kweli unahisi mtu kama hivyo anaweza kuvumilia tena? Na nilimwambia nilivyokuwa namtoa, nilimwambia hivi, the day nitagundua you cheat me and you are cheating on me, trust me or not, you go back to your place. And siku ya leo imefika, I'll do so. I promise is a debt always, and I keep my promise.
Okay, so for me I really think labda kwa sababu mpaka right now Daniel haelewi chochote, si ndio? Mpaka sasa hivi sitaki kusema kwamba ni sawa yeye kutokuelewa, lakini at least I wish ningempigia simu Daniel. You don't want that.
Hapana, sitaki. Yaani sitaki, nataka nimsurprise huko akija. Baadaye hiyo saa 2 anavyokuja akutane na chakula cha nauli yake, arudi alipotoka. And kila kitu kiwepo hapo.
That's very painful. Okay? So me, I have nothing to say about it. Lakini dada yangu, thank you so much for your time. Tumekuwa, you are very cooperative. I appreciate that. Thank you so much. Hamjaleta vurugu. Me, I love that.